Okay, ningependa tu ukaweze kutueleza labda tu katika safari yako ya muziki, miaka ijayo karibu 5 ama 10, unataka wewe kama msanii matarajio yako ni gani?
Kwa miaka 5 zijazo niko na imani kabisa Mungu atakuwa amenisaidia. Nitakuwa nimefungua studio yangu na ambayo nitakuwa na uwezo wa kushika mkono wasanii chipukizi kama mimi sasa hivi.
Naam.
Nikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu changu mimi mwenyewe, yaani kupunguza that cost.
Naam.
Yeah.
Na labda maybe tukimalizia, mashabiki ambao wanazidi kufuatilia, ama tuseme wasanii ambao wanazidi kufuatilia, ungependa kuwahimiza vipi ndiposa siku moja wakaweze kuwa kama wewe? Na vile vile ningependa kama ungeweza ku big up mtu ama msee kwa support ambayo wanazidi kupatia, labda tu utufanyie tu hivyo tukimalizia.
Kwanza kabisa nda big up my friend Rami Boy.
Naam.
Jamaa amekuwa na mimi tangu mwanzo. Ukiangalia hizo track zote nimefanya nne, zote tumefanya pamoja. Ni msanii amekuwa na mimi, amenifunza mawili matatu ambayo nilikuwa sijui kuhusu muziki. Kila kitu muda wote amekuwa hapo na mimi, nikitaka support yote ile amenipa. Nimejifunza mengi kutoka kwake. Ni msee mpoa sana, ni mwandishi mzuri, ni mwimbaji mzuri, amekuwa na mimi.
Naam.
Then kwa mafans wangu pia nawashukuru. Toka nimeanza muziki mmekuwa na mimi na mnaendelea kugrow. Hiyo love iko poa sana, nashukuru.
Naam. Na labda tu swali la mwisho, mashabiki ambao wanazidi kufuatilia watarajie nini kutoka kwako? Watarajie nini, labda kama ni ngoma inakuja latest ama kama kuna project inakuja latest, maybe wangetaka tu kujua, tuambie ndiposa tukaweze kujua.
Okay. Mwezi ujao, mwezi wa sita, niko na project yangu peke yangu.
Naam.
That will be my first solo project kuifanya peke yangu. Hiyo itakuwa tu yangu solo project, sio collab. Kwa hivyo hiyo iko ready, ni ku release tu, tayari recording ishaisha, kila kitu sasa iko fine, na ngoja tu date ya ku release.
Naam. Naam, kabisa sana msikilizaji wetu na mfuatilizi wetu wa Eagles TV Kenya, imekuwa tu ni kipindi cha Gumzo Mtaani ukiwa unaletewa nami presenter Aquinaslive. Kumbuka haya yote yanazidi kufanyika tu kwa sababu ya support yako. Basi nashukuru tu kwa msanii wetu kuwa nasi kwa siku ya leo. Siku ijayo nitakuwa nakuletea msanii mwingine, basi tukaweze kujua kwamba katika safari hii ya kipindi chetu ambacho huwa kinakujia kila wakati kila siku cha Gumzo Mtaani, basi utakuwa unafahamu mengi na kuweza kujua yale ambayo yanazidi kufanyika kutoka kwa wasanii wetu, wakulima, kila mmoja, basi utakuwa unayafahamu, na ningependa tu kuweza kukushukuru kwa kuweza kutushikilia mkono, na Mungu akaweze kukupa nguvu na kuweza kukupa baraka nyingi. Langu jina nimekuwa presenter Aquinaslive nikiwa nahodha wa kipindi. Inshallah.